GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Kiapo cha kutunza siri. Mimi.
Mmeapa kutunza siri, mmeapa kujitoa kwenye chama au kutokuwa mwanachama wa chama chochote. Viapo hivyo sile ni mama. Viapo matokeo yake mwishoni, kama umedanganya, huwa zinawafunga watu. Kwa vile naamini wote mmeapa kwa akili, mtapewa mfumo wa kutumia simu ya kiganjani. Utaweka namba, itakupatia nini unataka. Kwa hiyo haitakuwa lazima, na hiyo muasitizie, tuna mpango wa kupeleka mpaka kwenye matawi ili wawaambie wananchi ya kwamba haitakuwa lazima kwenda kujirundika, ili kupunguza msongamano wa watu la wapiga kura. Sasa katika majukumu yote hayo, nyinyi ndio maaskari wetu wa miamvuli, ndio mtakuwa mbele wapiganaji, ndio mtashughulikia, ndio mtasimamia, ndio mtatekeleza. Mazoezi kama haya yana waangalizi wa ndani na wa nje, wana haki ya kuangalia. Nchi yoyote ambayo ina demokrasia lazima ipitie mfumo wa uchaguzi, na serikali yoyote inapenda kutekeleza majukumu yake baada ya kupewa dhamana ya kufanya hivyo na wananchi wake. Wananchi wanaipigia kura ya kwamba wewe serikali yako itutawale, ituongoze. Ndio maana tunasema ni vizuri zoezi kama hili lifanyike. Sisi kwenye tume, nyinyi ni wadau wetu, mnafanya kwa niaba yetu, lakini wadau wetu sana sana sana. Mheshimiwa Rais kwa busara zake aliona wananchi wangu hawa, ukiweka ile mataifa makuu wanaita lockdown, funga kila kitu, utaua watu. Watu wengi katika miji kama hii ya Mwanza, Arusha, miji karibu yote, watu wanaishi kwa siku, ni wabangaizaji, anaishi kwa siku. Yule ukimfungia maana yake ni kwamba kesho hatakula. Ndio akaona tufanye haya yote tunayofanya ni kupunguza maambukizi ili maisha yaendelee. Maana yake nini? Maana yake ukipuuza ni kwamba inakuwa kama vile maamuzi ya Mheshimiwa Rais unayapuuza. Yeye anataka wananchi wake wafanye kazi ili waweze kupata kipato, nchi iweze kuendelea kuwa na chakula, kwa sababu ni janga kubwa. Janga hili ni kubwa kubwa kubwa, haijawahi kutokea. Niwape mbinu moja, kila mmoja ana huo ugonjwa, mimi na wewe. Umchukulie kila mmoja pamoja na wewe, na ukijichukulia hivyo itakuwezesha kusimamia misingi yake, kwa sababu ugonjwa huu unaweza ukadhani huna, kumbe unao. Incubation ya siku 14 na mtu anaonyesha hana dalili, lakini anaambukiza, anaambukiza, anaambukiza. Kwa hiyo mbinu ya kwanza, kila mmoja anao pamoja na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukijua ya kwamba pamoja na wewe mwenyewe utawakinga wenzio kwa kuvaa barakoa, kwa kunawa vizuri na kwa kusanitize. Uchukue tahadhari ili kumkinga yeye na kujikinga wewe.
Tunawafundisheni ili mkatuletee tija, tuone matokeo ambayo Tume ya Uchaguzi imetarajia kuyapata. Niwakumbushe kwamba mnapaswa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yanayotolewa na tume kwa ajili ya kuendesha zoezi hili muhimu la uandikishaji. Hii itawezesha kujiamini na kujitambua na kuzingatia sheria na maelekezo yote mtakayopewa. Sisi Halmashauri ya Jiji la Mwanza Kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi tumedhamiria kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Hivyo ni umuhimu uwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa zoezi hili, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.